Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukrani ni za Mwenyezi Mungu ambaye amefundisha kwa kalamu, aliyemfundisha mwanadamu asiyoyajua. Shukrani ni za Mwenyezi Mungu aliyeanza kitabu chake kwa elimu kabla ya kusema na kutenda. Basi na sisi tuanzeni lile aliloanza nalo Mwenyezi Mungu aliyetukuka aliye wa juu. Asema aliyetukuka, jua ya kuwa hapana mola asiyekuwa Allah, na hakika amehimiza Mtume sallallahu alayhi wasallam umma wake juu ya kutafuta elimu. Baba zangu na mama zangu, hakika kutafuta elimu ni jambo muhimu, na hakika kujifundisha katika udogo ni kama nakshi juu ya jiwe. Na maswahaba na waliowafuata maswahaba na watu wa hadithi na wengineo, hakika walilihifadhi hilo, ya kuwa kujifundisha katika udogo pana hatari kubwa katika kumkuza mtoto kielimu, kwa namna ya kumfanya awe na nguvu za kuthubutu na kuthubutu katika kukumbuka kuliko mtu kusoma akiwa mkubwa. Anasema Hassan ibn Ali kuwaambia watoto wake na watoto wa ndugu yake, enyi watoto wangu na watoto wa ndugu yangu, hakika nyinyi ni wadogo katika watu, itakurubia kuwa wakubwa kwa wengine. Kwa hivyo jifundisheni elimu. Asiyeweza miongoni mwenu kuipokea au kuihifadhi basi aiandike. Na anasema Yahya ibn Khalid kumwambia mwanawe, jilazimisheni kwa kila sampuli ya elimu muichukue, na hakika mtu ni adui kwa asilolijua. Na mimi ninachukia usiwe adui wa chochote katika elimu. Zingatieni kaka zangu wanafunzi na dada zangu wanafunzi wa kike. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.